Unatushtua hivi?
Naam. Sikuelewi. Una nini wewe? Hebu njoo hapa. Kwani vipi?
Shemu, kwani kumetokea nini? Mbona usemi?
Mama.
Shemeji, naomba utupishe mara moja. Naomba utupishe.
Naomba nieleze basi. Kipi ambacho kinakusibu? Mbona nitisha?
Mke wangu, nimekwisha mume wako.
Umekwisha vipi yani?
Ila naomba usimwambie mtu yoyote. Naomba iwe siri.
Sawa, naomba niambie.
Sawa. Nakuamini mke wangu.
Naomba nieleze basi.
Wakati natokea kazini, nimefika vichochoro vya katikati mama. Wakati napishana na mtu tukagongana mabega, bahati mbaya akanipiga kofi la mgongo, na mimi kwa hasira nikampiga ngumi pembeni ya jicho, akadondoka chini.
Kwa hiyo iko ndio kilichokufanya yani uje hivi?
Hapana,
Sasa shida nini? Kama kumepika kupiga na wewe mpiga, si kama mmelekezeana tu. Sasa shida iko wapi mwanangu?
nilikuja kugundua amefariki.
Unasemaje? Mwanangu. Mume wangu. Hichi kitu ambacho nakiongea. Mungu wangu.
Mke wangu polepole
Alafu ikawaje?
nilimchukua nikaenda kumfukia.
What?
Sasa kama mimi nakuelezea,
Mungu wangu.
sasa mimi msaada nitatoa wapi?
Mungu wangu. Sasa nafikiri itakuwaje? Kama kuna mtu yoyote ambaye amekuona, nafikiri itakuwaje Mungu?
Nacho hakuna aliyeniona, ila nakuomba usimwambie mtu yoyote, iwe siri. Ukimwambia mtu yoyote nimekwisha. Mpaka mimi sasa hivi najihisi niko hatiani. Nikigundulika tu mimi naiuzia segelea mume wangu.
Sawa, nimekuelewa. Sitamwambia mtu yoyote.
Kweli? Sawa, nakuamini.
Kapumzika ili utulize akili yako.
Sawa.
Shem, si tukuache bana, maana tukusindikiza sana utashindwa kurudi nyumbani tena.
Ni kweli Shemu, anachokizungumza dadangu uko sahihi kabisa. Sijui tukakusindikiza sana ukashindwa kuja kurudi tena kwetu.
Ni kweli bwana. Hata Waswahili wanasema kwamba ukimsindikiza mgeni mpaka stendi harudi tena. Jamani, muwe na siku njema basi.
Haya, ubaki salama.
Na nyinyi pia.
Ah, Swaiba.
Ndugu yangu.
Yeah, Swaiba. Niambie.
Ah, safi.
Vipi, umeona shemeji?
Ah, nimeona chombo.
Nikuozeshe nini?
Hapana, muda wangu bado. Majukumu ya kazi. Sasa baadaye basi ndugu yangu.
Haya bwana.
Haya.
Bwana basi.
Ndugu yangu. Sijali.
Shemeji, kuna siku uliniambia unataka kuniambia kitu. Niambie.
Shemeji, nilikuwa naongea kuhusu wale watu wale wanaopiganaga hivi. Si unawapata?
Ngumi za ulingoni? Bondia.
Unayaweza?
Sana. Mimi naweza.
Sasa shemeji, na mwili huo unayaweza kweli?
Mwili wangu mwembamba lakini naweza. Vipi, unataka ujifunze?
So nifunze, mimi ndo kiongozi wao yani.
Sasa mwili wenyewe huwa huna hata nyama kweli. Unajua ukikutana na mtu mwili wake ukiutazama unasema kweli huyu anaweza. Sasa hata minofu una mwili wenyewe mdogo.
Shem, usimdharau mtu usomjua. Mimi naweza nikakupiga mingumi mpaka ukashangaa.
Kumekucha. Hakuna mwanamke anaweza kufanya kitu kama hiki tofauti na mke wangu Jasmine.
Shemeji.
Naam.
Mimi naona niwaache tu muendelee, na muona sister kaingia, niwaache.
Na unaweza kuja kukaa kushoto tu.
Hapo ni uongo. Haya, kwa heri.
Haya.
Niambie.
Safi.
Sana sana shemeji yako.
Bwana, tunabadilishana mawazo tunafurahi.
Na mimi napenda sana ukiwa hivi na furaha.
Kweli. Ila kuna wakati ile hali inajirudia kwa sababu sijawahi kufanya kitu kama hicho.
Unajua mume wangu, unapokuwa na mawazo muda wote akili yako inashindwa kufanya kazi. Kwa mjaribu kupotezea kila kitu, sahau kila kitu. Mimi napenda muda wote una furaha.
Sawa, nitajitahidi.
Niko.
Hiyo chachu.
Mimi nilikuwa nakutania, unanijua siwezi kukupa.
Vipi, ile issue ulifuatilia ilikamilika?
Ndio. Kila kitu kipo sawa kabisa. Wala usijali.
Afadhali sana sasa. Pengine mimi nitafanya kazi inayoeleweka. Sio kule mwanzo nishachoka kuburuzwa bwana.
Ah, kabisa. Ndio mashaka. Wewe una hofu.
White Flower. Da, ndugu yangu. Mimi nitafurahi sana ndugu yangu. White Flower. White Flower.
Abe.
Mimi nikajua labda ndio umeondoka moja kwa moja. Sawa.
Tosha. Tafurahi sana sasa. Kishapata hii.
Karibuni chakula.
Asante. Vipi? Mbona unaikula?
Shemu, mimi nitakula baadaye.
Haya bwana. Basi kamwambie dada yako basi aniandalie nguo za kuvaa.
Okay.
Karibu chakula bwana. Samahani sana rafiki yangu. Jasmine. Jasmine. Njoo mara moja.
Shemu vipi?
Safi.
Safi, karibu.
Haya sana shida.
Hiki chakula aliyepika ni nani? Ni wewe au ni White Flower? Hivi kweli hata kama mimi ni mimi peke yangu, hata tashiba. Alafu umetenga niwe mimi na rafiki yangu. Una akili sawa sawa kweli? Chakula kipo, unga upo, mboga zipo. Unapika ugali gani? Ndio vivo. Eh? Haka. Huo ni uchoyo sasa mwanamke. Huo ni uchoyo, punguza uchoyo. Acha uchoyo, ndio ulivyofunzwa kwenu. Punguza uchoyo. Unaniangalia macho yako nini? Hivyo ndio ulivyofunzwa kwenu. Wazazi wako ndio wamekulea hivyo, si ndio? Umevizoea sana, si ndio?
Subiri kwanza.
Hamna hoja nimuonyeshe wewe.
Sasa unataka kufanya nini?
Nini?
Subiri kwanza.
Unajua umezoea sana wewe.
Sawa.
Nitakupiga makofi wewe.
Nipige. Kwa unataka nipige, si ndio? Unataka nipige? Nipige. Nipige basi, umezoea kupiga watu. Nipige.
Usipande shit basi wewe.
Subiri.
Ah basi. Nakuomba rafiki yangu, samahani sana. Huyu mwanamke anadharau. Eh? Mambo gani anifanyia haya?
Dharau gani nazoleta mimi hapa? Dharau gani?
Hebu subiri kwanza.
Wewe umezoea kupiga.
Usinijibu.
Nipige. Nipige basi, umezoea kupiga kama unampiga na kumuua. Nipige sasa.
Hivi unaongea nini? Upumbavu gani unaongea huo?
Hebu subiri. Subiri shemeji. Hebu tena.
Sasa ninachoongea na uhakika nacho. Mimi sio kama sina akili, na akili zangu timamu.
Subiri kwanza. Subiri shemeji. Kafanya nini? Rudia tena, kafanya nini?
Anataka kunipiga na nipige. Yesu amezoea kuua.
Hivi unaongea kitu gani wewe?
Umefanya nini?
Afande basi. Usisikilize upuuzi wa huyu mwanamke. Ni hasira yake anapokapoka tu vitu visivyoeleweka.
Upuuzi gani mbona unaongea?
Hebu tulia kwanza. Sasa.
Wewe mtu unapoka wewe.
Subiri. Nisikilize. Hapa nilipo nasema kama serikali. Sio rafiki yako tena, wala sio ndugu yako. Unaona vizuri? Kuanzia sasa ukanionyesha maficho marehemu. Kwa sababu kwenye mtaa wote umezunguka kumtafuta nani muuaji. Kumbe ndio umejificha.
Basi. Nakuomba nisikilize. Mimi rafiki yako sijawahi kufanya kitu kama hicho. Nahisi unanijua vizuri. Ni maneno yake ya hasira hasira tu mwanamke na ujinga.
Hasira gani? Hasira gani ambazo unazileta huja wewe? Si umeoa wewe?
Unaongea nini wewe?
Nini nataka niongee nini?
Subiri. Tena kibaya umejificha nyuma ya kimvuli changu mimi? Eh?
Afande, shemeji yangu hajawahi kufanya kitendo kama hicho hata siku moja. Dadangu muongo.
Unasemaje wewe?
Nisikilize. Sawa. Mnaishi na mhalifu ndani, alafu mnaficha. Nimehangaika sana katika matukio ya mtaa. Leo hii nimempata na ndio nimwache.
Basi ndio basi. Basi.
Nipeleke miwani kwa kubwa naongea na
Rafiki yangu unanifahamu vizuri basi. Eh? Basi.
Wewe.
Afande, shemeji yangu hawezi
Wewe, tulia.
Basi.
kufanya kitu kama hicho.
Rafiki yangu unashindwa kunielewa kabisa leo.
Please msamehe, msamehe.
Hivi kwa unaamini maneno ya yule mwanamke?
Afande, afande msamehe shemeji yangu, hawezi kufanya kitu kama hichi.
Mimi nimemkwekea hasira tu. Eh? Rafiki yangu, tunadhalilishana kwa hivi kweli kweli, rafiki yetu hii ndugu yangu.
Samehe afande. Nipo chini ya miguu yako afande. Afande basi. Msamehe basi shemeji yangu.
Basi rafiki yangu. Eh?
Wewe nisikilize sawa? Huwezi kuisha muuaji ndio atakuja kukuua.
Nani muuaji? Mimi sio muuaji kweli, mimi sio muuaji ndugu yangu.
Sio muuaji bwana. Afande basi.
Wewe usha marehemu pumzika marehemu.
Please.
Sikiza basi.
Msiki kitu gani? Eh? Ngoja njaa mwenyewe.
Mimi sijafanya haki ya Mungu tena sijafanya kitu.
Msamehe shemeji yako afande.
Ngoja njaa mwenyewe.
Kweli tena nani?
Afande.
Afande.
Niamini basi.
Nikwambie kitu gani? Eh?
Hapana, kama mimi sijaua.
Wewe si mtu maneno gani?
Kweli tena kabisa kwa Mungu.
Twende. Unabisha, eh?
Msamehe afande, please.
Naomba unisamehe.
Yaani mnaficha muuaji ndani ambaye nimsamehe.
Nisikilize rafiki yangu hapa.
Upo chini ya miguu yangu. Msamehe shemeji yangu, hawezi kufanya hivyo.
Amka juu. Amka juu.
Afande Abbas, afande Abbas, please.
Wewe. Wewe.
Basi.
Sikiza, rudi nyuma. Rudi nyuma.
Msamehe.
Rudi nyuma.
Basi unanifahamu vizuri Abbas, unanijua vizuri.
Unakwenda.
Mimi
Wewe.
Hapana,
siwezi kuua kweli.
Wewe.
usifanye hivyo.
Siwezi kuua kweli Abbas.
Usifanye hivyo, msamehe.
Kweli.
Twende.
Msamehe. Msamehe shemeji yangu.
Amka juu. Amka juu. Baba.
Haki ya Mungu Abbas.
Upo muua maficha. Ukaweza kumficha muua, upo muua.
Sawa.
Wewe kusa muuaji. Unapata mtu kunipandikia kesi ya basi.
Hamna mimi. Haki ya Mungu tena.
Shemeji yangu hawezi kufanya hivyo.
Amka juu. Amka juu.
Msamehe.
Jinga. Wewe. Wewe.
Sawa sawa, naenda.
Please, please msamehe.
Lakini ndugu yangu
Twende. Imekwaje tena? Nauliza hii nini? Wanafuata wanawake, si ndio? Nakuuliza. Hayo imekuwaje tena? Mbona sio mtu? Au umehamisha?
hapana.
Hayo imekuwaje?
Nilihitaji kufahamu ukweli.
Ukweli gani?
Siwezi kuusemea hapa. Nitausemea nyumbani kwangu.
Afande basi. Kulikoni? Mbona umemrudisha tena huyu?
Dada, labda nikwambie kitu kimoja. Mtu mzaniaye kumbe sie.
Unamaanisha nini? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Kwa nini umeamua kuchukua uamuzi ule?
Nakumbuka mama alishawahi kuniambia.
Gido mwanangu,
Mama,
mimi nataka nikwambie jambo. Naomba unisikilize kwa makini sana ya katika maisha yako yote. Na hichi kitu ninachokwambia, marehemu baba yako alinihusia, si ndio? Nafikiri haujawahi kumuona. Uliachwa ungali mchanga sana, ukiwa kitu kama na siku 3, si ndio? Ninachotaka kukwambia ulimwenguni hapa, usije ukathubutu ukamwamini askari wa aina yoyote, mtu anayoitwa askari. Sijui unanielewa vizuri?
usimwamini kivipi mama?
Yaani usije ukamwamini kutengeneza urafiki wewe na askari, awe askari polisi, awe askari magereza, awe FFU, awe askari wa aina yoyote. Usitengeneze naye urafiki kabisa.
Muda wowote anakuangamiza. Hilo la kwanza. La pili, usije ukapanda uzio kutengeneza fensi ya nyumba yako. Sijui umenielewa? Uzio upo mara mbili au mara tatu. Kuna uzio wa tofali, kuna uzio wa miti, lakini uzio wa miba baba ni hatari. Usiweke uzio wa miba katika nyumba yako, itakutoboa wewe mwenyewe. Nafikiri hapo umenielewa. La tatu naotaka kukusisitiza, hiki ni nini?
Ndio.
Kioo eh? Kinang'aa, si ndio eh?
Ndio.
Lakini nataka nikwambie kitu, sio kila king'aacho ni dhahabu, sawa eh? Nina maana mkeo wewe, usije ukathubutu ukamwambia siri yako ya ndani. Mwambie, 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 lakini kuna kitu kabisa kabisa unajua hiki changu kufa nacho, kufa nacho. Ndio maana nimekwambia sio kila king'aacho ni dhahabu. Una swali?
Mimi ningeomba nifafanulie kidogo kuhusu mke, miba, askari.
Sikia nikwambie kitu. Na kuomba fata nilichokuelekeza na si vinginevyo. Unaweza ukaendelea na shughuli zingine. Utakuwa umenielewa.
Ndio maana ukaamua kumzika mbuzi?
Mbuzi?
Ndio.
Sasa jibu nimelipata. Jasmine mke wangu, nakupenda sana, wala usiwe na mashaka na mimi. Afande Abbas, sikuchukii wala sikulaumu. Najua ulikuwa ni jukumu lako la kazi, ila urafiki mimi nawe ndo basi.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe na usiniamini tena.
Simama, simama, simama. Inuka. Bado nakupenda sana, napenda sana na msijutie. Afande Abbas, salamu peke yake inatosha.
Kumbuka sio kosa langu. Ilikuwa kwenye kazi yangu. Na ndio wajibu wangu. Ila kama upo tayari, urafiki wetu baki pale pale na ndugu tubaki pale pale. Na ukiwa tayari utanipigia hata simu.